Inakuwaje? Ni Mzee wa Mikito hapa. Leo kwenye exclusive niko na Dulla Makabila ambaye tunaongea naye moja kwa moja kutoka Uturuki. Inakuwaje mwanangu?
Bwana uko poa ndugu yangu.
Bana, nimeona misosi imekuzingua kwenye posti zako pale. Imekuwaje?
Bwana, mambo ya kutokuuliza, lakini ndio hivyo ishakuwa. Najua tena mambo ya kila unachoambiwa kusema yes, ukiambiwa sijui chicken yes. Ukiambiwa sijui milk or juice yes. Mimi yes zilikuwa nyingi sasa kwenye maswali yake. Akaniuliza kitimoto natumia. Mimi nikasema yes bwana.
Menu sinaongea pale, umeletewa michoro yote ipo.
Ndugu yangu we. Kuna mwimba singeli alifika hata chuo ndugu yangu. Yani kiukweli sikujua, lakini sio vibaya kwa sababu dhambi tunazofanya bora hata kitimoto.
Mapokezi yakoje?
Mapokezi mazuri, tunashukuru Mungu. Tumefikia sehemu nzuri, tuna wazungu wengi. Kumbe tuna mashabiki, tulikuwa tunabaniwa baniwa tu kuondoka nje ya nchi. Watu wengi sana ili kwa hamu sana sana. Kwa hiyo yani ni mwenyewe nimepania kupiga show.
Vipi show yako utaiposti ama utaminye kimya kimya?
Mimi nitaposti tu, watu wataona kama wamekuja wawili wenyewe watasema. Ila kiukweli kabisa ndugu yangu, mimi kwa hali ninayoiona, umeona hawezi kuwa watu kuja wachache. Ya.
Bana, tuongee kidogo kuhusu ngoma yako. Naona utunzi umekaa kwamba nikizipata nitajuta, na mara nyingi watu maneno ambayo yanatumika yamezoeleka kwamba watajuta nikizipata. Kwa nini wewe umetumia maneno haya?
Kwa sababu unajua nikizipata na usema nikizipata watajuta, wasionipenda watajitafuta. Namaanisha kwamba unajua ukishafanikiwa kwenye maisha kuna watu automatically unawanyima raha. Unajua kuna mwingine anaweza kama hata mji tu asikuone. Yani zile moment zako zinamuumiza kwa namna moja au nyingine. Sio kila mtu anapenda ufanikiwa kwenye maisha. Ndio maana mimi nikaeleza mle kwamba nikizipata mimi watajuta, watanipenda watajitafuta, nikizipata watakoma, kuna wengine na mji watahama. Nimeelezea kwa namna ambavyo, na nikasema kwamba nikipata nitafanya 1 2 3.
Hiki ndio kilisababisha peji yako ya Instagram ukafuta vitu vyote.
Alikuwa ni kwa sababu nilikuwa natoa wimbo, nikataka watu wa focus kwenye zile post za wimbo.
Kuna ngoma umesikika wewe na Mzee wa Bwaksi. Hii ngoma ni ya nani?
Hata jinsi ilivyotoka toka ni vichekesho, lakini kwa sababu sisi ni wasanii, alikuja home Bwax, tukawa tunacheza cheza game pale, sasa unajua basi ikapigwa biti bwana, kupigwa biti tukapenda, ndio tukafanya hicho kitu, lakini haikuwa official sana, ndio maana umeona hata hatujapost wala nini, lakini ni ngoma yetu tulitaka toke, lakini haikuwa official, ni kwamba ngoma tumeikamia na nini, lakini tulikuwa tunatazama jaribu kuangalia chemistry tunayo, tukagundua chemistry ipo. Kwa hiyo soon tutakaa tutatengeneza mkwaju mzuri tu zaidi. Sawa, hiyo pia simaanishi kama ni mbaya, ni kali na inapendwa kinoma noma. Yeah.
Tuizungumzie video yako ilivyoanza mpaka inamalizika. Imenitatiza kidogo kwa sababu inaonyesha ukizipata wakati unaonekana ni kama mtu mwenye muonekano ambaye umeshazipata. Hii inakuwaje hapa?
Kama umechunguza vizuri ile video, ile video ina character mbili. Ile video inaanza anatupiwa nje vyombo na mwenye nyumba na mlango unafungwa. Naimba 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 kwamba nikizipata baadaye nikiwa pale kwenye gari naendelea kuimba, mawazo yangu yanahama. Nawaza kama niko ofisini sasa nina mahela, watu wananisubiri. Unaelewa sijui? Ehe, ili waweze kutazama nani yangu. Yaani watu wananisubiri ili waweze kuongea na mimi. Baadaye nakuja nashtuliwa, naambia oya, tumeshafika. Umeona? Ya, kwa hiyo ni mtu ambaye maisha yangu pale nimecheza yote leo kwa sababu si kitu.
Kuna version ambayo nimeiona pale ukiwa na watu wanafanya biashara, wengine wana mayai, wana mikeka, wana nini. Kwa nini ulifikiria kitu kama hiki kwenye video yako?
Ehe, swali hilo nilikuwa nalitarajia ni hivi. Wale jamaa wale bwana ni watu ambao unajua mimi nasema nikizipata nitafanya 1 2 3, lakini nikataka kuweka utofauti wa video nyingine zote, sababu watu wameshazoea kwamba ukiona show nani shot ya ofisini basi ujue kuna mabosi, yani anayeongea bosi na anamsikiliza na bosi. Lakini mimi ikawa tofauti tu kwamba ndio mimi bosi, lakini wanaonisikiliza au waliokuja hapa sio mabosi, ni watu fulani watafutaji, character tofauti nimechukua. Pale kuna conductor, kuna mtu wa bodaboda pale, kuna mtu muuza mayai pale, pale kuna doctor, pale kuna mganga, pale kuna fundi gereji, yani watu fulani hivi watafutaji ambao maisha yao sio mazuri sana, umeelewa? Kwa ni kama vile ina inspire mimi namna ambavyo nazungumza nao pale.
Kwamba nikizipata nitafanya moja, mbili, tatu, ya, lakini sikutaka iwe ya ambavyo watu walitegemea, ni kwamba sijui eti nikae pale na mabosi, hapana. Ilikuwa ni vile ndivyo nimeona imependeza zaidi.
Watu wengi wana comment kuhusiana na makeup ya kwako ambao umefanyiwa kwenye hii video, yani Kizipata, hususan pale ulipokaa mezani na wale watu wengi pale. Kwa nini ilikaa vile? Ile makeup inaonekana kama haikuwa sawa sawa.
Director alochanganya rangi, sikujipodoa wala nini. Nisikilize ndugu yangu, nilikuwa niko safi kabisa kiumeni kabisa. Director kwenye kuchanganya kwake rangi kaniweka mimi, kanilemba, nimekuwa kama kusa. Kanichanganya. Yaani kanichanganya kwa director. Kusa mama kuki, kusa yani wewe unamuonaje? Ndugu yangu Kusa mrembo bwana, tunembe turudi nyuma jamani, Kusa mrembo bwana. Wanasemaga anavutia. Yaani Kusa alivyo, na akitumiaga snap ndo hatari.
Unapenda sana kuzungumza mambo ya wachawi wachawi na uganga. Kwa nini?
Mimi mchawi kabisa, mimi nimebakisha sekta tu ya kupaa au kuingia ukutani kutokea sehemu nyingine.
Kuna comment ya Bwax Instagram wakati unatoa Uturuki. Hii ilikuwa inamaanisha nini ili?
Zile pisi ni hatari. Bwax nishajua alichokimaanisha pale, ni mpumbavu sababu katika clip za mashabiki zangu wa Uturuki kuna shabiki mmoja mtoto wa kiume akisema hello Dulake. Sasa Bwax ile ndo kila kikana ananika, yani kanisimamishia, kanipandishia minara ile tu, yani wiki nzima. Kwa hiyo ananiuzi sana kusema vile, maana nikamtukana kidogo, alifanya kusudi tu mwewe yule. Toka nianza mpaka leo na wabadilishia tu ma idea, labda nikwambie, na ndio kitu ambacho watu wanapenda. Watu watakai kitu kimoja, unawachosha. Umeona? Kwa hiyo mimi nachokifanya kama hivyo napinduka.
Kuna watu mawataji wanahitaji operation ya pua. Umejipanga?
Ni hamna, sina ugomvi nao, lakini nimesema tu nitawalipia operesheni za pua kwa namna ambavyo maumbile yao yalivyo, na ukiwatazama wale kweli, wewe angalia kwa umakini wale pua zao, utajua mimi namaanisha nini. Haimaanishi kwamba naogopa.
Yes, hiyo ni exclusive interview nimefanya na Dulla Makabila ambaye yuko Uturuki kwenye show na tour yake. Na moja kwa moja tumezungumza naye kuhusiana na jinsi ambavyo amepokelewa, lakini pia akiwa anajiandaa. Sina shaka mimi ni Mzee wa Mikito, endelea kufuatilia na usiache kusubscribe. Mzee wa Mikito TV, MZ.
Mzee wa Mikito Nunu.